السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، tungali tuendelea na darsa zetu hizi za kabla ya swala ya adhuhuri, na katika darsa iliyotangulia tulizungumzia sampuli za hisab ambazo zitatumika katika watu kuhesabiwa, na tukasema kwamba leo tutaingia katika kuzitizama kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakazozitumia katika kutuhisabu sisi waja wake. Qawaninu muhasabati al-ibad, kanuni ambazo Mwenyezi Mungu ameziweka na atatuhisabu siku ya Kiyama kwa kutumia kanuni hizo. Lakini kabla ya kila kitu, siku hiyo ya Kiyama ni siku ambayo ina sampuli fulani ya utisho mkubwa ambao hakuna hata mmoja katika sisi anayeweza kuusawirisha katika ubongo wake, ila ukizipitia baadhi ya aya katika Qur'an zinakupa taswira, ingawa sio kamili ambavyo unaweza kuiwaza, kwa sababu laisa al-khabaru kalmuayana, lakini inakupa taswira ya jinsi gani mambo yatakuwa. Katika jumla ya hizo aya ni zile katika suratu Ibrahim aya ya 42 na 43. Mwenyezi Mungu aliposema, wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Mwenyezi Mungu katika hizi aya mbili anatuelezea ya kwamba tusidhanie Mwenyezi Mungu ameghafilika katika yale ambayo madhalimu wanayafanya, wale wanaodhulumu watu, na ikawa twaona mambo yao yanakuwa mazuri. Mungu amewasahau wale? Hapana, Mwenyezi Mungu atuambia tusidhanie namna hiyo. Innama yuakhiruhum, hawa wanaodhulumu Mwenyezi Mungu yuwawachaacha, liyaumin tashkhasu fihi al-absar, kwa sababu kuna siku ambayo jicho litakodoka, jicho mtu litamtoka. Inayokusudiwa hapo ni siku gani hiyo? Ya Kiyama. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema muhti'in, siku hiyo watu watakuwa waenda haraka zile sehemu za mahshar wanazotakiwa kufika. Muqni'i ruusihim, na kila mmoja ameinua kichwa namna hii yuangalia kutatokea nini huko mbele.
Mwenyezi Mungu asema la yartaddu ilaihim tarfuhum, hiyo siku ilivyo hakuna anayeweza kupepesa. Wa afidatuhum hawa, na nyoyo zao siku hiyo hazina akili, hakuna anayeelewa jambo, kila mtu yuangalia tu huko kutatokea nini, huko kutatokea nini. Kwa hiyo ni siku ambayo kwamba si siku ya kawaida, ni siku ambayo ni nzito kabisa. Sehemu nyingine katika Suratu Ghafir, Mwenyezi Mungu akatuambia wa andhirhum yawmal azifa idhil qulubu lada alhanajiri kadhimin ma lidhalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Mwenyezi Mungu asema wahofishe, yani mtume atuhofishe yawmal azifa, kwa hiyo siku ya kiyama, yani siku iliyokurubia. Idhil qulubu, zama nyoyo katika siku hiyo zitakuwa zimeinuka juu kwa hofu. Lada alhanajir, katika mitulinga nyoyo zimepanda juu, roho juu juu, kila mmoja hajui hatima yake itakuwa vipi. Kadhimin, na baada ya hapo kila mmoja amejawa na ghamu, amejawa na kero, amejawa na dhiki, kila mmoja haelewi, kila mmoja hafahamu. Ni siku ambayo Qur'ani imetueleza kwa uchache mambo namna ambavyo yatakuwa. Sasa katika siku hii, wakati watu wataka kuhesabiwa, kuna kanuni ambazo Mwenyezi Mungu atazitumia katika kutuhesabu sisi waja wake. Kanuni hizi ndizo zinazojulisha kwamba hukumu itakayotolewa baada ya hizi kanuni ni hukumu ya haki. Hapa kwetu duniani, kanuni zinazotumika katika kusikiliza kesi ya mtu mpaka kutoa uamuzi, utajua wewe moja kwa moja kwa kanuni hizi uko uwezekano mtu ambaye haki siyo yake akapewa na mtu ambaye haki ni yake akanyimwa kwa kanuni hizi. Lakini kanuni alizoziweka Mwenyezi Mungu, hukumu itakayotolewa kila mmoja atajua kwamba hukumu hii mimi sikudhulumiwa wala mimi sikuonewa, hukumu hii ilikuwa ni haki kabisa, maadam aliyenipa hukumu ameweka kanuni hizi na amezifuata, ndio akanihukumu. Kanuni ya kwanza inaitwa al-adlu tam alladhi la yashubuhu dhulm. Kwanza siku hiyo itakuwa kuna uadilifu kamili, kitu kinachoitwa dhulma hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuhisabu kwa uadilifu kamili kabisa, hakuna kitu kinachoitwa dhulma siku hiyo. Kanuni hii Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameitaja, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi pia ameitaja. Katika Qur'an ukienda Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia katika nusu ya aya, thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Siku hiyo ya Kiyama kila nafsi itapewa kile ilichochuma, kila mmoja atatekelezewa alichokichuma. Wa hum la yudhlamuna, katika kutekelezewa huko na kupewa huko wao hawadhulumiwi, yani hakuna atakayedhulumiwa. Kwa hiyo kanuni hii Mwenyezi Mungu ameiweka siku hiyo, hakuna dhulma, uadilifu mtupu. Sehemu nyingine katika Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, inna Allaha la yadhlimu mithqala dharra, Mwenyezi Mungu hadhulumu uzito wa dharra. Dharra ili ieleweke rahisi, wenyewe husema ni kitu kidogo kushinda tembe ya mchanga, kushinda kile Tembe kimoja cha mchanga ni kitu ambacho hakionekani kwa jicho la kawaida, mpaka utumie ala za kutizamia ndio utakiona kwa namna kilivyo kidogo. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia hadhulumu kitu kama hicho. Kama hicho ni haki yako kidogo namna hiyo utapewa. Ndio ile faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Hakuna kupunguza hata kama ni kidogo namna gani. Hauwezi kuambiwa kwani hii tukimpunguzia kutakuwa na shida, yenyewe ndogo. Hauwezi kupunguziwa, utapewa mwenyewe. Katika Suratun Nisa hiyo hiyo Mwenyezi Mungu akatuambia sehemu nyingine, waman ya'mal minas salihati min dhakarin au untha, yoyote atakayefanya mema awe mume awe mke, wa huwa mu'min, ana iman, afanya mema na ana iman, awe vovote mume mke sawa tu. Faulaika yadkhuluna aljannata wala yudhlamuna naqira, hao ndio watakaoingia peponi na hawawezi kudhulumiwa chochote. Kwa hiyo Qur'ani inatufundisha ya kwamba Mola wetu atatuhisabu kwa uadilifu, atatuhukumu kwa uadilifu, hakuna dhulma. Na ndio katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akatuambia kwamba Mwenyezi Mungu yasema, bimaana ni hadithun qudsi iliyopokewa na al-Imamu Muslim. Mwenyezi Mungu asema, ya ibadi, enyi waja wangu, inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi Mola wenu nimejiharamishia dhulma, mimi Mola wenu si dhulumu. Inni haramtu dhulma ala nafsi, mimi dhulma nimejiharamishia. Waja'altuhu bainakum muharrama, na hata nyinyi pia dhulma kwenu nimeiharamisha. Hadithi inasema qudsi, yeye Mwenyezi Mungu dhulma amejiondolea, hadhulumu, na sisi pia Mwenyezi Mungu akatuondolea. Haifai watu kudhulumiana. Kisha Mtume akasema fala tadhalamu, basi musidhulumiane. Ikiwa Mwenyezi Mungu asema dhulma amejiharamishia na sisi pia ametuharamishia, basi haifai sisi kufanya nini? Kudhulumiana. Hii ni kanuni ya kwanza katika kanuni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo atatuhisabia nazo. Kanuni hii ndiyo kanuni inayotupatia nguvu, ndiyo kanuni inayotupatia moyo ya kwamba mahakama ya Mwenyezi Mungu ya siku ya Kiyama haifanani na hizi mahakama zetu za hapa ulimwenguni. Mahakama hizi zetu zina madosari mengi, na mwisho wa siku anayehukumiwa ni asiyekuwa na uwezo tu, lakini yule mwenye uwezo hatia anayo, lakini kwa kupitia ule uwezo wake yuko salama kabisa, yuko huru. Wale wenye kuiba kuku na kuiba sijui simu ndo ambaye atakwenda akatiwe ndani huko kwa sababu. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dhulma hamna. Hakuna namna ambayo utasema ngoja nihongane, kwa sababu hiyo ni dhulma, amedhulumiwa yule mwenye haki. Hakuna namna utasema ngoja nifiche ushahidi, hiyo ni dhulma, amedhulumiwa mwenye haki. Hakuna namna utakaosema ngoja nitafute kukwepa hii kesi. Hakuna mambo kama hayo. Mwenyezi Mungu, kanuni ya kwanza itakayotumika katika kutuhisabu sisi ni uadilifu uliotimia, uadilifu kamili kabisa, huku dhulma hakuna. Kwa sababu dhulma ikiweko ni kwamba uadilifu hakuna, uadilifu ukiweko ni kwamba dhulma hakuna. Kwa ajili hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atahukumu kwa uadilifu, na kila mmoja atakwenda kuyaona yale ambayo ameyafanya. Insha Allah, mpaka hapa tutakoma, tutaendelea kuzielezea zile kanuni zingine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.